Nani?
Champo.
Mume wangu.
Mume wako. Vipi brother?
Mke wangu amelala ama yuko macho?
Mbona niko peke yangu ndani na hamna mtu mwingine zaidi yangu?
Unahisi una chochote unaweza kunidanganya? Nilikuonya muda mrefu sana ukae mbali na yule binti, ni mwanamke wangu, lakini umekuwa mkaidi, na sio kama sijui kama ulikuwa unaichapa kisirisiri. Najua kila kitu, lakini nilikuwa nakaa kimya mpaka nimekuja hapa. Najua kama uko ndani na mke wangu. Usinifiche chochote na una cha kunificha.
Hapana, mimi niko mwenyewe.
Hey! Sara!
Na hii ni nini?
Hiyo ni sanda, itakusaidia usiku wa leo kujifunika na mke wangu. Mtaifanya kama shuka yenu, alafu utanishukuru baadaye. Haya, unaweza ukaenda ndani kulala sasa. Pote ya kulala. Sara, Sara.
Huwezi kuamini Tana kwamba mume wako amejua kwamba leo upo hapa. Afu cha kushangaza amenigea hii sanda kwa ajili ya mimi na wewe kujifunika. Kwa nini hukuniambia ukweli kama mume wako anarudi? Hivi wewe Tana, wewe sinaongea na wewe?
Hivi kweli mimi huyu mwanamke anaweza akaniacha hivi? Anajua ananikomoa? Mimi anikomoi. Katoka toka asubuhi, hajui nakula nini wala nafanya nini. Nimejirudia na mboga yangu. Wacha niipike hapa niisosoje tu. Mwache, mimi anikomoi na leo hama zangu ama zake. Yaani mguu moja, mguu pili. Yaani huko kazi kazi tu. Kama mama mkwe kajambia pilau, basi mimi najambia mboga. Liwalo na liwe.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Hivi nyewe mna matatizo gani? Eh? Hivi ni haki kweli? Eh? Mke wangu kaondoka, hajui nakula nini? Eh? Kaamka kaondoka kabisa. Hivi nyinyi mna matatizo?
Shemeji, mimi hapa sijaja kwa shari, bali nimeleta ujumbe alioniagiza dada.
Ehe. Yaani na kama yupo kwenu, yaani leo ndo namkatakata mapanga. Sawa? Yaani leo namkata, yaani macho kwa macho yani. Yaani namaliza kila kitu.
Sawa shemu, lakini dada amesema hakupendi na hakuhitaji kwa sababu amepata mwanaume mwingine.
Mimi sio mjinga wala mimi sio poyoyo. Sawa? Yaani nasemaje? Leo macho kwa macho tuonane. Yaani huyo dada yako leo kazi anayo. Kata kata mapanga. Mimi nimetoa mali.
Sawa, lakini amesema kuwa humlizishi na ndio maana hakuhitaji.
Mimi simlizishi vipi? Kwa miuno yote ninayompa. Mimi siongei sana hapa. Macho kwa macho. Yaani ananichukuliaje? Mwambiaje? Yaani nakuja sasa hivi. Nyie mashemeji ndio wanafiki. Kazi anayo. Mimi asinione mjinga.
Sawa, naweza nikaenda?
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Ila macho kwa macho. Yaani mwambie kwa macho kwa macho.
Aliyehusika na kifo cha mamako ni mamako mdogo.
Sasa mimi mama mdogo nimemkosea nini mpaka afikie stage hiyo?
Sio yeye tu, alishirikiana na wachawi wenzie, na hata hivyo wanataka kukutoa kafara na wewe.
Sasa mimi mama mdogo nimemkosea nini? Yaani kumuua dadake haijatoshea mpaka niwe na mimi.
Haitoshi, huko ulikotoka umeacha balaa kubwa. Rafiki yako aliyekusaidia kukimbia kwenye msitu ameshafariki.
Pili.
Ndiyo,
Pili amefariki. Mama mdogo. Hadi Pili. Sasa mimi nikamkosea nini? Umemchukua mamangu. Bado umemchukua Pili. Sina mwingine mimi dada. Sina mwingine. Mimi naona bora niondoke. Bora niondoke nilipotoka, siwezi kuishi tena huku.
haitasaidia kwa sababu wamesha kupiga nembo ya kichawi.
Yaani mimi natembea na nembo zao.
Kipo cha kukusaidia kama utakuwa tayari.
Nipo tayari, nipo tayari.
Mjomba, mjomba.
Nini tena?
Unaelekea wapi kwanza sasa?
Mimi naelekea huku, yani kwa kumeshanuka. Yaani ukweni mjomba amejambia mboga, wetu wamejambia mboga, wamejambia pilau mjomba. Sawa, mjomba. Yaani hapa ama zangu ama zao.
Mjomba, nina mazito mjomba.
Mazito yapi hayo mjomba?
Nyumbani kwangu ule demu sikafia pale ule Tana.
Astaghfirullah wewe mtoto wewe. Ah! Mjomba, unatembeje na mke wa mtu mjomba?
Mjomba, ndio ikishatukia sasa tufanyaje? Afu cha kushangaza sasa.
Eh.
Jana Champo alikuja nyumbani akanigea sanda.
Ndio.
Ile sanda akanigea ili kwa ajili mimi na yule mwanamke tujifunike.
Wewe mjomba, hivi vitu vya siri. Haja kuna mtu yoyote.
Mjomba, cha kushangaza zaidi, narudi ndani tu namkuta yule mwanamke kashafariki.
Ndio. Eh. Sasa labda nitakusaidia kitu kimoja mjomba. Sawa? Kweli hilo swala lako zito. Sawa? Ingawa mimi swala langu zito, naomba bwana ila kwangu tunaliacha pembeni. Sawa? Na kusaidia swala lako mjomba.
Mjomba.
Usinione hivi. Sawa? Sasa nikwambie kitu kimoja. Una vitu vya kuchimbia?
Pale nyumbani vipo.
Panga, jembe.
Lipo Lipo.
Hivi vitu tunatakiwa tukamziki mzima mzima vile vile. Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Tuondoke. Mjomba, katika miongoni mwa watu ambao nimekwambia walikuwa wanatembea na shemeji yako, shangazi yako, yule namba moja. Yaani yule namba moja mjomba. Mjomba, mimi hapa leo liwalo na liwe mjomba. Wasi unaogopa kwenda kuzika maiti? Mimi niache. Yaani masuala ya fingerprint scorpion ndo anaanzia hapa mjomba.
Mjomba, subiri kwanza mjomba.
Ah, niachie mjomba. Mjomba niachie.
Ugomvi wa nini mjomba? Mjomba, ugomvi wa nini?
Mjomba.
Unajua mimi nina janga kubwa mjomba.
Mjomba hilo la kwako sawa, hebu tuliweke pembeni kwanza. Eh? Unajua mjomba, mimi maswala hapa sijapiga na siku tatu.
Mjomba, angalia kwanza mimi, niangalie kwanza mimi. Hebu tusuluhishe kwanza tulikubaliana nini kule.
Mjomba unachelewesha mjomba. Wewe njoo. Ah, umeacha kiatu eh? Hiki kiatu nakichukua na kipeleka Wizara ya Ardhi, kinapigwa fingerprint.
Mjomba.
Mjomba tuondoke.
Shika shika.
Tuondoke. Yeye mjomba.
Jumbe,
Vipi?
vipi tena viatu mkononi afu uko pekupeku? Au ndo umetoka kufumaniwa ndugu yangu eh?
Yaani hapo unaponiona hapo nipo hai hai. Kuna mwizi kamkimbiza kamuibia dada huko. Yaani hapo niko nimetoka na spidi suka nipotelea wapi? Yaani sielewi kabisa.
Da!
Lakini Jumbe wewe, yani kama jaja. Du! Utakuja kuumia wewe. Okay, tuachane na hayo. Mimi bana namtafuta Peru.
Peru?
Ndiyo Peru.
Peru huyu huyu alikuwa chai madarasa.
Huyo huyo. Ina maana huna habari yoyote kwamba amekuja hapa kijijini?
Hebu acha wewe kupagaa wewe. Peru ameondoka hapa mjini Dar es Salaam, ameondoka, ameenda. Leo unaniambia ati Peru karudi yupo hapa kijijini. Wewe au unaota?
Bwana, unajua mpaka kufikia hatua ya kumtafuta Peru, yaani kapotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Alafu unajua mimi Peru ndo kila kitu kwangu, nampenda sana. Ndio maana nafanya jitihada zote hizi za kumtafuta yeye.
Eh bwana, mimi mpaka muda huu unavyoniambia mimi Peru sijawahi kumuona kijijini hapo ninapozunguka mimi Jumbe. Nishindwa kumuona kweli?
Tatizo uko bize na mademu sana, ndio maana. Na hilo jina ulopewa la Jumbe, kama vile walikosea sana. Ila mwanangu nawachalazia.
Ushaanza. Ushaanza.
Cheusi mambo.
Poa.
Cheusi. Subiri kwanza.
Mwanangu utakufa.
Samahani sana Cheusi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Cheusi, samahani sana kwa kusimamisha hapa.
Bila samahani.
Kuna jambo naomba nikwambie kama utojali.
Ni jambo gani hilo?
Cheusi, nimetokea sana kukupenda mwenzio.
Ila kwa mimi kwa sasa ninachoangalia ni pesa tu. Sitaki masuala ya kupigishana swaga. Leo hii mara hiki mimi sitaki.
Cheusi, kuhusu pesa kwangu ondoa shida kabisa. Na unajua kabisa katika kijiji mimi ni mtu mmoja mwenye mafanikio sana. Ni kijana ambaye nina mafanikio tofauti na wengine. Kwa hiyo kuhusu pesa ondoa shida hiyo, ondoa shaka kabisa.
Kama pesa haipo haina shida, nimekubali.
Umekubali? Kweli kabisa. Kwa hiyo sasa hivi unaelezea kwa wapi?
Nilikuwa naelekea kusokoni mara moja.
Unaelekea sokoni kununua nini labda?
Vitu tu vidogo vidogo vya nyumbani pale.
Kuhusu mboga mboga na vitu vingine, hivyo achana navyo. Mimi naomba twende nyumbani maana sasa hivi yani hapo nilipo yani nina ugwado yani kama nina upwiru maana Asmani Kichwazi anatamani sana kuongea na mwenzake yani.
Unaniharibia safari zangu na unaniambia niende kwako. Hiyo pesa ipo?
Cheusi, ondoa shida. Pesa nakwambia ipo. Na kila kitu unachotaka huko utakipata. Kwa hiyo ondoa shida. Naomba tuelekee basi nyumbani basi kidogo eh.
Basi sawa, haina shida.
Kweli kabisa. Cheusi, basi tangulia basi.
Sasa mjomba, hapa ni tayari. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja mjomba. Hapa sasa tayari. Sawa? Hapa hakuna mtu yote aliyotuona. Sawa? Tumeelewana?
Ndio.
Hapa ni siri ya watu wawili tu. Mimi na nani?
Mimi na wewe.
Mjomba, shusha pumzi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Okay, let's go. Hakuna mtu aliyotuona.
Ndio.
Tumbuke. Chap chap.
Cheusi wangu, leo umenifurahisha. Hakika acha nikupe hela yako kama tulivyokubaliana.
Hapana. Kwa hiki ulichonipatia leo, sihitaji hata hiyo pesa.
Kwa nini Cheusi?
Kwa sababu umenifurahisha na nimeenjoy sana kuwa na wewe siku ya leo.
Maana watu wanasemaga masharobaro hawana kitu. Vipi leo umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu umzaniaye ndiye sie. Ule msemo leo nimeuamini.
Hakika leo umenipa vitu adimu sana Cheusi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli kabisa.
Kweli.
Jumbe, ina maana umeamua kumleta malaya wako kwenye kitanda nacholala mimi na wewe. Mimi leo sikubali. Yaani wewe.
Wewe mwanamke vipi wewe? Wewe si nikwambia usifike nyumbani kwangu? Nimeshakwambia sikutaki. Kwani unielewi? Mimi ni dokta, wewe ni mgonjwa, nishakutibia, nenda na zako bwana.
Asante sana Jumbe. Nashukuru, ila niliambiwa lakini sikuamini. Naondoka.
Unashai nini tena? Hao wanawake wengine vipi hao?
Jumbe, Ina maana mimi umeleta hapa kuja kunizalilisha na malaya wako?
Cheusi, sina maana hiyo. Na yule nishamwambia mimi simpendi, simtaki na sitaki kumuona hapa. Ni shobo zake tu. Cheusi, mimi nakupenda wewe tu.
Sawa, lakini mimi sijapenda hiki kilichotokea hapa. Na sitaki kijirudie kabisa.
Akija akitojirudia tena mimi na hapa kabisa Jumbe mimi.
Unaniahidi hilo?
Nakuahidi kabisa. Kweli kabisa na umenisamehe.
Mimi nimekusamehe.
Basi nichumu kidogo hapo. Jamani Jumbe, mimi utanikondesha Cheusi wewe.
Kwa show ulionipa, hatuwezi kuachana mpaka kieleweke.
Kwa hiyo sasa unaeleza kwa nyumbani?
Kwa sasa naelekea nyumbani.
Ah, mimi kuna kazi kazi kidogo namalizia hapa. Nitapita bondeni huko huko.
Sawa, usisahau kuja kunisalimia.
Kweli kabisa Cheusi.
Kweli.
Cheusi, unaniua mtoto mwenzio. Mizigo hilo. Aisee, leo Cheusi kaniweza. Na sing'oki. Yaani mwendo. Jamani jamani, ila umalaya utaniua. Umalaya huu utaniua. Haya bwana.